Habari. Kwanza nimesikia raha kukaa mbele yenu. Actually hii ni mara yangu ya kwanza kabisa napata nafasi ya kuzungumza mbele ya wanahabari hapa Kigoma. Mara zote ambazo tumekuwa tukija, mimi huwa nabaki nyuma sana, kwa sababu nafikiri utaalamu zaidi huko kwa mwalimu. Lakini kwenye mchezo huu wa FA ni mchezo ambao una do or die. Ukifungwa utaenda, amini, ukifungwa utabaki, ukishinda mchezo utafanyaje? Utaenda. Na michuano ya FA duniani kote haijawahi kueleweka. Zile timu ambazo mnategemea kwamba wanakwenda kwenye hatua za mbele zaidi, ndani ya misimu mitano inawezekana mara moja au mara mbili tukabashiri sawa, lakini miaka 3 nyuma yake ndo tunaona FA England kule anacheza Man City fainali na Wrexham au Chelsea atacheza na Sheffield Wednesday, timu ambazo hata kwenye ramani zilishaanza kupotea na haziko kwenye ubora sana. Nafikiri ndio kitu pekee ambacho tunakiona. Na FA ya Tanzania pia sio mara moja au mara mbili tumeshashuhudia fainali ya timu ambazo hatu expect kwamba zinakwenda fainali au timu ambazo zinapata matokeo mazuri kwenda kwenye hatua zinazofuata tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunazifikiria sisi timu zingine tulizokuwa nazo. Kwa hiyo FA Cup kwa kimombo wanasema is unpredictable, haieleweki. Sisi tumeshacheza mara tano nafikiri dhidi ya Mashujaa na ni mara mbili tu tumepata ushindi mbele yao tukiwa na sare tatu. Angalau sisi tunaweza tukasema tumeshinda mara mbili, lakini wenzetu hawajaambua kitu bado. Ila naomba nikiri, nichukue nafasi hii na kuwakumbusha pia wachezaji wa Azam FC na mashabiki kwa ujumla kwamba uwanja wa Lake Tanganyika ni miongoni mwa viwanja vigumu sana kucheza dhidi ya timu kama Mashujaa, na itakuwa ni utovu wa adabu, full disrespect kama hatuta acknowledge kwamba ni miongoni mwa timu shindani ambazo tunakutana nazo hususan wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani. Sasa nature ya mashindano ndio ambayo itakwenda kuamua kwamba tunakwenda kucheza mchezo wa aina gani ambako tutakutana nao kesho, kwa sababu ni 50 ndani 50 nje. Mwalimu wao mwenyewe Julio anasema huwezi kwenda peponi kama hujafa bado, lazima ufe uzikwe, alafu hatima ikaamue huko kwamba unakwenda kwenye ubaridi au unakwenda kwenye joto kali. Kwa hiyo sisi tuko tayari, tumejiandaa kwa huo mchezo kama ambavyo amezungumza mwalimu pamoja na nahodha wetu Lusajo. Tunayo timu nzuri, tunayo timu imara. Kwa wale ambao mlikuwa na wasiwasi na afya za wachezaji wetu, niwaambie kwamba wachezaji wetu wanaendelea vizuri sana. Ni wachache ambao tumewaacha Dar es Salaam kwa sababu ya majeraha ya hapa na pale. Zidane anategemewa kuanza mazoezi juma moja baadaye. Yeison Fuentes bado yuko injured, ataendelea kubaki nje, lakini kwa wachezaji ambao mmezoea kuwaona akiwemo top scorer wa ligi kuu mpaka sasa, wote tumekuja nao na morali iko juu, kila mtu yuko tayari. Kubwa zaidi, tuna mashabiki ambao tumetoka nao sehemu mbalimbali. Shehe, msiwapige tu, acheni waje waangalie mpira. Mashabiki wa of course niseme mashabiki wa Mashujaa, kuna baadhi ya mashabiki, sipendi kutumia neno baya, lakini hawako kwenye uhalisia wa mpira. Ni should I call it ushamba sijui, lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Mashujaa ambao tumekutana nao mchezo uliopita hawakuwa waungwana. Tuendeni uwanjani tukazisupport timu zetu, twendeni tukaone timu zetu zikiwa zinacheza fair play, alafu tukitoka hapo tutoke nje ya uwanja tushikane mikono tufurahie. Aliyefungwa asemwe, aliyeshinda ajimwambafai na ushindi wake. That's football, na ndio maana tunaambiwa play fair, be positive, ndio kitu pekee ambacho tuko nacho. Kwa hiyo kwa mashabiki wetu ambao wameshafika Kigoma, sisi tuko around, tutafanya mazoezi leo saa 10 jioni kwenye uwanja wa mchezo kikanuni, lakini kwa wale ambao wako njiani taratibu, ili wafike salama tayari kwa ajili ya kuiunga mkono timu yao. Otherwise kama Azam Football Club tuko tayari kwa ajili ya mchezo.
Msemaji, umekiri kwamba kiwanja cha Lake Tanganyika huwa ni kiwanja kigumu. Tunaweza tukabakia kwenye kauli ya msemaji wa Mashujaa ambaye ni Steven Robo, amethibitisha kwamba umekuja kwenye kiwanja cha Jahannam ambapo kuna moto unaenda kuwaka kesho.
Mimi bwana naheshimu mpira. Mimi siwezi kulala nikaamka tu nikasema kesho nitakuwa na milioni 100 kwenye akaunti, ili hali hiyo mipango sina, au ni jitihada tu za kawaida nimefanya. Ila ninachojua napaswa niamke nifanye jitihada zangu, alafu nitakapofikia jioni niseme asante Mungu imefika hapa, si ndio?
Kwa hiyo yeye kwa upande wake anaweza kuzungumza kwa sababu anajua maandalizi ambayo ameyafanya, lakini for us we trust the process, we know it's football. We'll give our all kwenye mchezo wenyewe kwa ujumla ili kuona kwamba tunafikia vipi malengo ya club kwenye michuano hii, na malengo yetu sisi ni kucheza hatua ya fainali. Kucheza hatua ya fainali ni dhahabu, lazima uchimbwe kutoka kwenye kuchimbwa hapo upite refinery, kutoka refinery upigwe moto, ndo thamani yako halisi kama dhahabu ifanyaje ionekane. Kwa hiyo sisi tuko determined kucheza fainali, na ili kucheza fainali lazima uwaondoe Mashujaa, uwaondoe watakaofuata, uende kwenye hatua ya fainali, na sio kitu kigeni kwa sababu tumeshakifanya kwenye misimu mitano, tumeshakifanya mara mbili mfululizo, alafu mara moja separate. Kwa hiyo kama tumeweza kufanya hivyo mara tatu, bado kuna njia inawezekana. Kuhusu Jahannam, mzee mwenzangu atakuwa na majibu mazuri zaidi, lakini that's Lake Tanganyika Stadium and we're ready for it.